Qur'ani inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na inasema na wale waliopewa vitabu kabla, Mayahudi na Manasara, hawakuhitilafiana ila haki ilipowafikia. Sasa elimu ilipowafikia. Sasa hapa kuna dini tatu zinatajwa kwa aya moja ya Qur'ani. Dini ya haki Uislamu. Dini zilizopewa kitabu Wayahudi na Wakristo. Mimi nauliza swali. Myahudi, Mkristo, Muislamu, ni nani wa kwanza kuwa na neno la Mwenyezi Mungu kama kitabu?
Hebu mrudishie mic, sijamuelewa.
Myahudi, Mkristo, Muislamu, ni nani wa kwanza kuwa na kitabu ambacho kiko na habari ya Mwenyezi Mungu? Dini gani ya kwanza kuwa na kitabu?
3:19.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
22:78 Qur'an.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inasema hivi mwalimu, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakukuweka juu yenu mambo mazito katika dini, nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Yeye, subiri kidogo. Dini ya Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahim. Twende.
Inaendelea kusema hivi mwalimu,
Ndiyo.
yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Yeye Mwenyezi Mungu ehe, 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 ndiyo. Subiri, unaona? Kwa hiyo Mungu anasema tangu zamani, kwanza Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahim. Na Ibrahimu alikuwa kabla dini hicho Ukristo kuja duniani, Ibrahimu alikuwa hapo. Yaani Ibrahimu amekuja, Ukristo haiko duniani. Pili, Ibrahimu yuko, Uyahudi haiko duniani. Na hii Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Sasa Mungu anasema tangu zamani, katika vitabu vya zamani alituita sisi Waislamu. Kwa hiyo dini ambayo Mungu anatambua tangu zamani kabla ya Ibrahimu, na Ibrahimu alipokuja ni dini ya Uislamu. Hiyo ndio anaitambua, ndio imetangulia. Patie mic.
Somea Qur'ani 22 22 29 maelezo yake.
22:29. Kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wakitukuza Al-Kaaba.
Kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wanatukuza Al-Kaaba. Abrahamu na Waarabu ni nani alikuwa wa kwanza?
Abrahamu.
Kwa hivyo na kabla ya Waarabu, kabla ya Uislamu,
Subiri, subiri, subiri. Hiyo swali nimejibu vibaya kabisa.
umejibu vibaya Oh, rudia, jibu mzuri, jibu mzuri, jibu mzuri.
Naomba msamaha kabisa. Wacha nijibu vizuri. Abrahamu na Waarabu, nani walikuwa hapo mwanzo?
Aha.
Waarabu kabisa.
Waarabu. Sasa sikiza, Qur'ani inasema kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wanatukuza Al-Kaaba. Sasa Waarabu wako wanatukuza Al-Kaaba. Al-Kaaba ilijengwa na nani?
Ibrahimu
Na Waarabu walikuwa kabla ya Ibrahimu.
kabisa
Na wao Waarabu ndio wanatukuza Al-Kaaba. Waarabu ndio wanatukuza Al-Kaaba.
kabisa.
Umejibu mzuri ama mbaya?
Nimejibu vizuri kabisa, sawa kabisa.
Umejibu mzuri. Uko sawa sasa? Qur'an 6:155.
Kabla ya Qur'ani, subiri, subiri, kabla ya Qur'ani naweka mambo sawa.
Sasa ngoja kwanza tusikize sasa. Oh, weka sawa, weka sawa.
Najua kuna vitu nyinyi mnafurahia bure. Patie huyo mic.
Weka sawa.
Qur'ani 11:51 maelezo yake. Waarabu walikuwa hapo mwanzo kabla ya Ibrahimu, na Ibrahimu amejenga Al-Kaaba. Na Qur'ani ikisema kwamba Waarabu walikuwa wanaitukuza Al-Kaaba, wanaozungumzia Waarabu hao ni Makuraishi, lakini kuna Waarabu waliokuwapo kabla ya hao Makuraishi ambao walikuwa hawako pale Maka, ambao hawakuitukuza Al-Kaaba. Wao ni ile kaumu ya Ad na Thamud, walikuwapo zamani hata hajakuja Ibrahimu duniani. Nisomee hiyo Qur'ani 11:50 na ngapi? 51, maelezo yake pale hivyo chini.
Inasema hivi mwalimu, haya ni kama yale tuliyoyasema katika aya 26 ya sura hii.
Ndio, ndio.
Wanasema uongo kusudi
Hiyo ni 11:50.
11:50
50, 11:61, maelezo yake pale chini.
Inasema hivi mwalimu, habari za Nabii Saleh na watu wake
Ndiyo. Unaona habari ya Nabii Saleh na watu wake, twende.
walikuwa kaskazini ya bara Arabu,
Unaona hao walikuwa kaskazini ya bara ya Arabu, ndio.
watatu baada ya Nabii Nuhu.
Unaona baada ya Nabii Nuhu, hao ni watatu baada ya Nabii Nuhu, twende.
Mungu anasema walio bora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni wale wacha Mungu wenu.
Ndio. Ehe. Subiri, unaona? Kwa hiyo hawa walikuwa kaskazini mwa Arabuni. Hawa kulikuwa kuna kaumu Ad na kaumu Thamud. Hawa ni Waarabu na wanaitwa Waarabu Baida, yani Waarabu wale walioangamizwa baada ya kuasi maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha kuna Waarabu Kahtani. Hawa Waarabu Kahtani hawa wanatokea mahali inaitwa Yemen, na hao ndio walikuwa na falme kubwa kubwa sana zamani kule, unaona. Kisha kuna Waarabu watatu ambao ndio hao Waarabu ambao kwamba wanaitwa Adnania, na hapo ndo wametoka Makureishi, na hao ndio kizazi cha Nabii Ismail. Kwa hiyo ukisikia Waarabu usifikiri ni moja, Waarabu wako wengi, wako aina tatu. Sasa hao Makureishi ndio hao ambao kwamba ni kizazi cha Ismail, na ndio huyo Ismail na Nabii Ibrahim walijenga Alkaba. Walipoijenga Alkaba, Waarabu waliendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 2500, karibu miaka 3000. Walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu na wanafanya ibada ambayo Nabii Ibrahim na Nabii Ismail waliwafundisha na hawakuichafua. Na walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu bila kitabu chochote, na walishikilia mila hilo bila kitabu kwa zaidi ya miaka 2500. Unaona, miaka 300 kabla ya Nabii Isa kuja duniani ndio Waarabu mwanzo walianza kuabudu masanamu. Sasa hapo ndio walipotea kidogo kwa njia, na waliabudu masanamu kwa miaka 800. Ililetwa na mtu anaitwa Amru bin Luhai Al-Khuzai, alitoa sanamu Sham, kisha akaileta Maka, wakaanza kuabudu. Sasa hao ndio Mungu ndio pale aya inazungumzia. Sasa huyu anaelezea kwamba Waarabu walikuwa wanaitukuza Maka kabla ya Uislamu, bimaana pale Uislamu ilikuwa haijaingia pale Maka, yani kabla ya Muhammad kuileta ile Uislamu. Sio kwamba kabla Uislamu kuingia Maka, Uislamu iko hata Nabii Ibrahim hajakuja, hata nani manabii wengine hawajakuja, kina Yakub na nani, wakati wa Nuhu kuna Uislamu 71:26. Kwa hiyo inaizungumziwa ni wale waliopotea kabla ya Muhammad kupeleka tena Uislamu pale Maka. Maanake lazima kama watu wamepotea, kuna yule ambaye kwamba anarudisha mambo mazuri. Rudia mwalimu, 71:26 Qur'ani.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na Nuhu akazidi kusema,
Nuhu akazidi kusema, huyu Nuhu alikuwa kabla Ibrahim.
Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wake wote katika makafiri.
Mola wangu, unaona, usimwache juu ya ardhi mkazi yote katika makafiri. Twende.
Inaendelea kusema hivi, hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Ndio. Twende. Ndio. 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 Twende.
Inaendelea kusema hivi, Mola wangu nighufirie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu
Ndio. Mwenye Mola wangu. Ndio. Twende. Unaona, huyu ni Nuhu, na kila aliyeingia nyumbani mwangu.
aliyakuwa ni Muislamu.
Unaona, kwa hiyo Waislamu tangu kwa Nuhu wako, wache Ibrahim, na Nuhu amemtangulia Ibrahim. Kwa hiyo Waislamu hata kwa Nuhu wako. Mpe mai
Nisomee 6:155. Nisikie hiyo mambo umesema yote, ala nisaidie kuelewa.
aya 655.
655 inasema hivi mwalimu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. 655
Aya, twende.
Inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndi
Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni na muwe wacha Mungu ili mrehemewe. Msije siku ya Kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yenu, Mayahudi na Manasara.
Qur'ani inasema hii Qur'ani imeteremshwa kwenyu Iko na mawaidha mazuri, muyafuate ili mpate rehema. Msije siku ya kiyama mkasema vitabu viliteremshwa kwa makundi mawili ya kabla yetu, Wakristo na Wayahudi. Inasema uongo au ni ukweli?
Nasema kweli.
Wakristo na Wayahudi walikuwa kabla ya Uislamu.
Hapa imetajwa Uislamu.
Inasema hivi, msije mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi.
Rudia.
Mayahudi ni dini ama ni watu?
Ni dini.
Na Wakristo?
Dini.
Sasa hii kama Mkristo na Myahudi yuko mbele, sasa yuko, makundi ya mbele yetu, au Wakristo na Wayahudi walikuwa mbele ya nani?
Hapa haijataja na usiweke maneno hakuna. Hebu rudia.
Haijataja.
Imetaja nani hapa?
Sasa ni kweli Mkristo ndiye alikuwa na Taurati na Injili?
Ndio.
Ni kweli Mkristo ndiye alikuwa na Zaburi na hiyo vitabu vingine?
Ndio.
Sasa huyo Mkristo akiwa na Taurati, Injili na Zaburi, alikuwa katika dini ya Mungu au alikuwa katika dini ya upotofu?
Hiyo swali lingine.
Mada imeisha. Wao kuelewa wameelewa.
Aya, ndio mpatie wenye kuelewa wameelewa.
Wacha mwingine aulize.
Rudia hiyo 655. Wacha nifundishe watu. Wewe unaleta mchezo. Wacha nifundishe watu. Wewe unajua unakuja kuonesha hapa ubishi, na ndio sababu mimi nakuangalia tu. Mwalimu, rudia nirekebishe haya.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Wacha rudia taratibu watu waelewe.
Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwenu
Na hii Qur'ani ndio, subiri hapa. Mwenyezi Mungu anazungumza na nani? Mwenyezi Mungu anazungumza na wale makureisho pale Maka, pale hajataja Waislamu. Sasa wewe unataka kuingiza Waislamu mahali Mungu hajataja. Qur'ani Mungu anasema kwamba anawazungumzia wale makureishi, kwa sababu makureishi tangu zamani walikuwa na shida na vitu tatu pale Maka, na hii ni moja katika aya za Maka zilizoteremshwa Maka. Walikuwa na shida na utume wa Muhammadi, walikuwa na shida na Qur'ani, na walikuwa na shida na kitu inaitwa ufufuo. Hiyo ni vitu tatu walikuwa wako nayo. Sasa Mungu anawaambia hao makureishi kwamba hii Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa kwenu, twende
kilicho na baraka nyingi,
tena kilicho na baraka mingi, kwa sababu imeteremka Maka, na pale Maka wale makureishi walikuwa wanaabudu masanamu. Sasa Mungu anasema kwamba Qur'ani hii iko na baraka mingi, twende.
basi kifuateni na muwe wacha Mungu ili mrehemewe.
Unaona, sasa wanaambiwa kwamba waifuate na wawe wacha Mungu ili warehemewe. Kwa hiyo wanaozungumziwa hapa ni watu kwa jumla, wale makufari na kila mtu pale kwa jumla, wala haijataja Muislamu, hasa inawataja na wakusudia makureishi ambao walikuwa ni mushrikun. Twende.
Inaendelea kusema hivi, msije siku ya kiyama mkasema
Ndio unaona sasa, siku ya kiyama msije mkasemaje, hakika.
hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili
Unaona, msije mkasema kwamba hakuna kitabu cha Mungu kiliteremshwa Maka, ndio sababu sisi tulikufuru, ndio sababu sisi tuliabudu masanamu. Msije mkaja na kauli ya aina hiyo. Twende.
kabla yetu.
Unaona, mkasema kwamba sisi ni kundi, lakini kuna kundi lingine mawili ambayo waliteremshiwa kitabu. Kwa hiyo aya inakusudia zaidi mushrikuna wa Maka, sio Waislamu. Qur'ani haijateremshiwa Waislamu, Qur'ani imeteremshiwa kila mtu. 10:57. Sasa unasema mada imeisha nini? Uelewe aya, unakuja kierere tu. Nataka kufix kitu mahali kwamba si pake. Wajua ndio tatizo. Wewe uende usome na kando alafu kuje ulete ubishi. 10:57 Qur'ani.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Enyi watu,
Unaona, Qur'ani kusema enyi Waislamu, imesema enyi watu, twende.
yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu
Unaona, imekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu.
na poza la dawa ya yale yaliyomo vifuani.
Ndio. Kwa hiyo Qur'ani ni ya kila mtu. Qur'ani sio ya Waislamu, wala hata siku moja usije ukachukua Qur'ani ukasema ya Waislamu. Qur'ani ni ya kila mtu. Kwa ile aya zaidi ilikuwa inakusudia Makureishi wala sio Waislamu. Waislamu takbir. Kutoelewa tu ndio shida. Haya, patia mwingine.
Nashukuru sana.
Barakallahu fik ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akunusuru na